Furaha kusema kwamba katika majimbo yangu yote mawili ya wilaya ya Mbinga wabunge wangu wameteuliwa, ingawa wapingaji wamo, lakini nina uhakika wa 100% kwenda kushinda kwenye nafasi za wabunge wote wawili. Pia wilaya yangu ina kata 48. Katika kata 48, kata 14 tumepita bila kupingwa. Na katika hizo kata 14 tulizopita bila kupingwa, hizo najua kampeni kwetu ni tutashughulika kwa ajili ya ubunge na kutafuta kura za rais. Tumepita bila kupingwa kwa sababu madiwani waliokuwekwa kwenye zile kata wametekeleza ilani na watu wameona hakuna haja ya kwenda kupingana kwa sababu wameona ilani namna ambavyo inatekelezwa. Kwa hiyo ni waliamua kuacha. Na hata hao watu ambao unaona katika hizo kata 34 wamejitokeza, wengi wametengenezwa. Kwa mfano, mtu anatoka kata ya Miangayanga anakwenda kugombea kata ya Ruhuwiko. Nani anamfahamu Ruhuwiko? Nani anajua utendaji wake wa kazi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wametengeneza, wameumbaumba ili mradi tu waonekane wamepingana na Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu wao wako wapingaji, wametengeneza mazingira ya kutupinga hata kama wanaona mazuri yanatendeka. Ni lakini pia katika hizo kata 48, kata 34 zilizobaki hizo zina watu ambao wamepinga wenyewe wakijiamini wana nguvu, lakini nina uhakika kwamba tunakwenda kushinda kwa 100%. Kwa wilaya yangu katika hizo kata 48 hakuna kata tutakayokwenda kuipoteza. Na nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa wilaya ya Mbinga tusifanye makosa, tumpe kura rais wetu John Pombe Magufuli kwa sababu yeye amefanya vizuri, ametekeleza ilani kwa kupitiliza makusudio, na tumeona namna ambavyo nchi imefanikiwa. Tumetoka katika hali ya chini tumekwenda katika uchumi wa viwango vya kati. Na niseme tu rais wetu tunampongeza sana na tunamuombea Mungu awe na maisha marefu, kwa sababu hatujawahi kupata rais wa namna hii. Ingawa watu wako wanabeza, watu wanaobeza hiyo ni kawaida tu. Wao wanaona na wanajifanya hawaoni, wanasikia wanajifanya wasikii. Mimi niseme neno, tunatakiwa kumpa kura zote Rais Magufuli, tumpe kura zote Rais Magufuli na tusipoteze kura hata moja. Hili jambo linanifurahisha sana. Na wilaya ya Mbinga mimi nina uhakika kwa 99% tunakwenda kushinda ushindi wa kishindo. Wabunge wote ambao wameshika majimbo, yani kwa ujumla hawa watu wanakubalika na wananchi. Hawa watu ndio walikuwa hitaji la wanambinga. Kwa hiyo yani Mbinga hatuna shida ya kufikirika kuhusiana na kura zote kwenda kwa Mheshimiwa Rais, kwenda kwa wabunge, kwenda kwa madiwani. Na niombe tu rai kwa wananchi wa Mbinga, wanachama, wapenzi wasiokuwa na vyama, kura zote kwa Chama cha Mapinduzi.